Ona mie kanitelekeza hadharani kisa yule ameniacha moyo wangu unateseka, eti kisa yule. Sami nitaenda wapi mimi na maumivu nalia, nibaki mwenyewe naumia. Basi moyo koma, uzuie sukuma damu, si mingine, usiwaze ya wengine, yamepita bana na vingine. Jamani moyo wangu da, hakuna wa kunipa dawa wala pole moyo. Maumivu, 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 maumivu. Mera dili ahahe, minaomba we kwangu pote, sitaki kukuwaza kokote, moyo wangu umeumiza niogope, nikikuona barabarani sitaki hata kukusalimia. Ushaumiza moyo wangu, mana roho yangu inanichoma dia. Jamani moyo wangu da, hakuna wa kunipa dawa wala pole moyo. Maumivu, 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 maumivu ya mapenzi, maumivu, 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 maumivu ya mapenzi, maumivu, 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 maumivu ya mapenzi ya jamani, sawa, oh, sina wa kunipa dawa, mera dili ahe, oh, ah, ah. Maumivu ya mapenzi na Brigitte, yeah, ah, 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 oh, ah, ah.
Unajua si mishemishe zetu tena.
Hapo baadaye.
Ah, poa poa.
Wakuchua. Wakuchua.
Naam.
Samahani mama.
Sisi tumetoka nani sasa hivi mimi ndani?
Mimi sawa.
Tumekaa muda wote, mimi wanawake ndio mlivyo bwana. Haya, niambie.
Si utakubali.
Ah, kama sio mimi nalikubali. Sina shida.
Nzuri.
Sasa ongea, niambie.
Wakuchua mimi mwenzio una mimba.
Wewe! Una nini?
Una mimba.
Yaani mimba hivi unaoni huruma? Huoni huruma? Hivi unajisikiaje mimi ninavyohangaika kila siku jua kali hili? Eh? Yaani unachukua poa poa sana maisha haya eh? Hapa nyewe tupo wawili, jua linawaka. Unataka ulete mimba tena mtoto watatu. Wa nini? Ya nini mimba? Eh? Mimi sitaki.
Hebu acha masiala basi na wewe.
Yaani una masiara. Hivi mwanamume mimi na hapa mimi sio rangi yangu jua. Hii sio rangi yangu mimi. Mimi mweupe. Mimi shombe shombe nakwambia. Lakini jua limeniwakea mpaka sasa hii rangi imekauka hii. Alafu leo unatenda mimba kila rahisi tu. Na nishaomba mapema sitaki mimba.
Wakuchua.
Sio kuchua vizuri hivi vitu wekene wazi mapema. Ukae ukijua mimi sitaki mimba, sitaki mimba aina yoyote sasa hivi. Hadi mambo yangu yakae vizuri. Nipate kazi nzuri, nitachukua mimba. Lakini sasa mimba, mama toa mimba. Mimba.
Asa mimi tumbo nitalipeleka.
Utajua mwenyewe. Utajua kama ulitoa kulihamisha au kubaki nayo utajua mwenyewe. Ila mimba mimi sitaki. Sasa utachagua kubaki nayo au kuwa na mimi basi.
Unanielewa eh? Sitaniane bwana, mnakwambia. Sitanie macho kama funza. Sasa mimi naondoka na kirudi nataka majibu. Mimba sitaki. Eh.
Unajua kuchua masiara.
We!
Wakuchua. Mimi najisikia vibaya.
Kwa mimi nifanyeje?
Nipeleke hospitali.
Hospitali kwa nani kupeleka hospitali? Yaani niache kazi zangu nikupeleke hospitali. Wewe unajua mimi nachati na nani hapa?
Wewe mbona mwanaume katili sana wewe?
Sio ukatili, mimi na mambo yangu nafanya. Haya mambo utajua mwenyewe. Mimi siwezi nikatoka hapa nikapoteza muda wangu kupeleka hospitali. Na kupeleka hospitali ili inaanzaje? Sio mapema, mimi swala mimba sitaki. Unang'ania kukaa na mimba. Mimi utajua mwenyewe. Usinishirikishe chochote cho. Yaani usinishirikishe kwa kuhusu mimba yako. Wewe kama unaumwa, unafanya unaugua, unafanya utajua mwenyewe. Nenda kwa ndugu zako atakupeleka. Mimi wala usinishirikishe. Shakataa. Sasa nikupeleka hospitali na mimi nikamshiriki. Au niko nataka mimba lako? Shamba sitaki mimba, hiyo mimba lako unajua mwenyewe.
Hivyo wakuchua. Wewe mwanaume namna gani lakini? Mbona wanaume wenzio wakibebwa mimba wanafurahi?
Ushasema wenzangu sio mimi. Mimi bado muda wake.
Kuchua.
Eh.
Kwa kosa langu mimi kubeba mimba yako.
Mimi sina shida hiyo mimba. Mapema mapema, nimekuambia mapema mno. Kabla bado ndogo umeniambia ni sitaki mimba kutokana na maisha yangu magumu. Wewe ukang'ang'ania.
Unajua ukatili gani unanitendea lakini? Kwa hiyo nataka nimtoe mtoto yule tumboni. Ujue kiumbe kama ulivyokuwa wewe. Wewe ulizaliwa kweli lakini wewe? Hivi mzazi wako angekutoa wewe ungekuwepo hapo sasa hivi? Eh? Unakuwa na roho gani hiyo wewe mwanaume? Mwanaume ambaye nilitegemea baadaye tuje tufanye mambo makubwa, tuwe na familia yetu kubwa. Kwa design yetu tutakuwa na watoto wengine kweli?
Sasa kama ungelijua hilo usingenisikiza mapema. Nishakwambia mara kwanza kabisa mimba ndogo. Mna mimi toa mimba, mimi maisha yangu magumu siwezi. Sitaki kuwa na watu watatu. Hapo wawili jua ninawakia. Watatu wa nini? Toa. Huyo hapo. Sijui mimi sitaki, usinishirikishe lolote.
Yaani mwanaume katili wewe.
Unaona napoteza muda wangu. Sasa utajua mwenyewe bwana, mimi ngoja.
Kuchua. Hili si jini hili.
Wewe mimi nishakwambia swala mtoto mimi sitaki, hakuna ng'ang'ania. Kwa nini unang'ang'ania?
Asa mimi kanipa nani kama sio wewe?
Hey, mimi nishakata mimba muda mrefu, unang'ang'ania mimba vipi?
Ushakataa ulipandaje bila kunini bwana mimi sitaki. Utamlea tu.
Sasa kama si utaki, mimi ndio kukataa toka mimba mpaka sasa hivi mtoto utakaa naye mwenyewe. Na mimi hapa nahama.
Huyu mtoto utamlea. Umenielewa?
Nani amlee?
Utamlea tu mtoto, mimi nitafanyaje ukaa mwenyewe na mtoto?
Hmm? Yaani wewe mimi ninavyokuambia nificha mimi maisha magumu utakuelewa. Mimi nishakwambia masuala ya mtoto mimi toka mimba tushaika na magano kabisa mapema. Mimi mimba sitaki wala mtoto. Kwa hivyo mwenyewe sifanani naye. Siendani naye. Mtoto mweusi mimi mweupe. Alafu unaniambiaje mimi ning'ang'anie kwa na mtoto? Mimi sina maisha hayo. Maisha yangu yenyewe mabovu. Umeona? Sina kazi, sina kibarua. Wewe unang'ang'ania mtoto, mtoto wa nini?
Wakuchua.
Wakuchua nini?
Mbona nifanyia hivyo lakini?
Na kufanya hivyo katika nini wakati nishakwambia mimi hapa naondoka zangu na kuachia nyumba na mwanao sitaka mtoto, mtoto ndio huyo umepata.
Yaani ningejua haya kabla hata nisingekubali kukaa na wewe wala kukukubalia kwenye mahusiano. Wakunifanyia hivi kweli wewe mwanaume lakini? Eh? Wakuchua. Mbona nifanye nijute kukutana na wewe mwanaume? Eh? Wakuchua, hebu acha kunifanyia mambo kama haya. Nitakaje na wewe mtoto mwenyewe? Unajua sina kazi, sina kibarua. Nitakaje na wewe mtoto? Nitampa nini mimi huyu? Unataka tu nizalilike, si ndio?
Na kuanzia leo hii napoongea, napotoa mguu wangu hapa, tusijuane kwa simu, kwa udugu, wala kwa kusiwi kwa sitaki ndugu zangu wote, usimfuate ndugu yangu aina yoyote. Mimi na wewe tumekata mahusiano leo hapa. Kwa heri.
Wakuchua.
Wakuchua kitu mimi ndio shamalizana na wewe tena hapo.
Kwa heri.
Vika. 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 Vipi ndugu yangu?
Safi, karibu.
Asante.
Vipi shoga yangu, mbona una mawazo?
Amna shoga yangu, kawaida tu.
Kawaida mpaka nakustua.
Amna dada. Ni mtoto tu anaumwa shoga yangu.
Anaumwa nini?
Wewe acha tu. Nimetoka hospitali sasa hivi. Mtoto anaumwa. Kibaya zaidi hata hela ya kumpelekea hospitali sina. Unajua nimeenda kwa nimesha tu kumpima nimerudi.
Mbona hukuniambia mapema kama anaumwa?
Hamna. Unajua kugafilika eh?
Ilipaswa uniambie mapema, mimi ndo ndugu yako, ndo shoga yako.
Mawazo akishakuwa mengi mpaka tena nasahau vingine.
Au unamwaza mumeo?
Huyo kuchua ndo hana hata mpango na mimi. Unajua ile? Hana mpango na mimi wowote. Wa kuchua kabadilika mno. Unajua toka kipindi kile mpaka nimezaa mtoto.
Basi usijali, nitakusaidia shoga yangu ili mtoto apate tiba. Lakini unapaswa ungeniambia mapema mtoto anaumwa.
Halo? Mambo. Safi, niambie. Nipo tu nyumbani. Sasa hivi. Ila kama aya, sawa.
Mama.
Nakuja sasa hivi.
Mama. Mama.
Shoga yangu ya.
Nani huyo tena?
Shemeji yako mpya huyo.
Bwana tena.
Tafanyaje, ndo maisha ashanipiga dada.
Ana umate umate.
Ameniambia kanipigia siwezi niende. Ila ni mtu ambaye mwenye hela zake shoga yangu.
Hey. Aya, maana tutachangamka sasa hivi.
Udugu ndio hivyo. Ila sasa kuna changamoto hiyo. Naomba unisaidie. Kama itawezekana, kama mwanamke mwenzio.
Ipi shoga yangu?
Yule bwana hajui kama mimi nina mtoto. Na sitaki ni ajue kama mimi nina mtoto. Sijui umenielewa?
Kwa nini umefanya hivyo?
Kwa inavyoonekana mwenyewe hataki mwanamke mwenye mtoto. Sasa inabidi mimi niende humo mradi nile.
Haya, na huyo mtoto unamwacha kwa mazingira gani?
Naomba unisaidie ubaki naye.
Mie tena.
Nisaidie dada. Narudi naye sasa hivi.
Si unajua kama mimi na mume wangu. Haya, nikimchukua huyo mtoto, umeenda huko, umechelewa, mwangu karudi, nafanyeje?
Usijali, narudi sasa hivi. Nisaidie tu kukaa naye.
Haya, mimi nitakusaidia kwa hilo.
Haya, asante shogangu.
Njoo mtoto.
Ah, naenda kwa baba.
Njoo eh. Mama anakuja sasa hivi, sawa? Poa, baadaye. Haya, usichelewe Vika. Mtoto. Mama anakuja, umesikia? Umesikia? Mama anakuja eh?
Mbona umeniita haraka hivi? Na sio kawaida yako.
Kwani kuna tatizo mimi kukuita nyumbani kwangu kwa haraka hivyo?
Hamna, ila sijakuzoea hivi.
Nahitaji unizoee, sababu sisi maisha ya kukariri.
Sawa, ila umenishtua.
Hapana, usijali.
Sawa, niambie.
Mimi nimekuita, nahitaji nijue, nifahamu jambo moja kutoka kwako Vika. Sasa hivi umebadilika sana. Nikikupigia simu yangu haupokei kwa wakati. Nikikutumia message haujibu kwa wakati. Tatizo nini? Hicho ndo kilichonifanya mimi nikupigie simu uje kwa haraka. Nahitaji nijue.
Mbona mimi nipo kawaida tu.
Kwa upande wako kawaida, lakini kwa upande wangu mimi naona iko hali tofauti kwa sababu umebadilika. Haukuwa hivyo kipindi tunaanza mahusiano mimi na wewe.
Samahani, naomba nipokee simu yangu mara moja.
Hmm?
Naomba nipokee simu mara moja.
Pokea.
Halo? Mwanangu. Sawa, nakuja sasa hivi. Dakika 2 nafika. Nakuja sawa. Subiri, naomba nitoke mara moja nje nyumbani.
Kuna sauti nimeisikia kuhusu mwanangu. Kwani una mtoto?
Naomba nitakuja tuongee baadaye. Naomba niende nyumbani mara moja.
Hapana. Hapana, nahitaji nijue kama una mtoto. Kwa sababu tulivyoanza mahusiano mimi na wewe hukuniambia kama una mtoto.
Ni kweli naye nilikuficha, ila naomba tutalizungumza ile jambo baadaye. Naomba niwahi, mwanangu anaumwa amezidiwa. Nakuomba.
Kwa nini unifiche? Na ulikuwa na malengo gani ya kunificha mimi ukweli wa maisha yako?
Subiri. Naomba nitoke mara moja, mtoto anaumwa. Nakuomba tutazungumza baadaye.
Sawa, mimi nimekukubalia kuondoka. Ila na mimi pia nahitaji nikwambie jambo langu. Kama utarizia ili nalokuambia, tutaishi wote na maisha mengine yataendelea.
Sawa. Sawa, jambo gani hilo?
Mamako mpaka saa hizi hajaja. Mungu wangu. Kwa watu mimi mwenzenu. Shoga. Mtoto anaumwa.
Maskini mwanangu.
Shoga hospitali mwanao anaumwa.
Hebu twende kwa hospitali.
Haki ya Mungu. Usiniache shoga yangu.
Shoga yangu Sheli.
Niambie shoga yangu.
Vika maisha anayoishi. Maisha anayoishi Vika ni magumu na yule mtoto.
Si unajua maisha ya shoga yetu anavyoishi. Unavyojua yule mtoto. Yeye ndo baba, yeye ndo mama. Hajui mtoto anakula nini, hajui mtoto anavaa wapi, nini. Haya, azio nini unajua inakuwaje hapo?
Jana nilivyoenda akaniambia akapata bwana.
He, bwana tena. Haya, ikawaje? Kakuonyesha.
Ngele ngele njoo kilichofuata. Mtoto yule kanikabidhi. Ila kamficha yule bwana asijue kama ana mtoto.
He, tunda. Hapo rudia tena, mbona kama sijakusikia vizuri?
Kamficha bwana yule kama ana mtoto.
Hivi Mika ana akili kweli? Eh? Hivi anamfichaje swala kubwa yule mwanaume? Kwa sababu leo huyo mtoto kakuachia wewe. Kesho na kesho kutwa unamwachia nani?
Kilichonikuta sasa. Anafanya nini? Yule mtoto kaumwa. Ugonjwa shu.
Eh? Kaumwa.
Ugonjwa shu shoga yangu.
Ukafanyaje?
Si mmoja.
Ngoja kwanza nikukatishe kauli yako. Simu moja.
Ikabidi umpigie.
Ndio.
Sina maana yake. Na wewe alishakuonya na alishakwambia. Yule mwanaume hataki kujua kama yeye ana mtoto. Hai, ikaja kumtumbulia jipu mwenzio.
Ha? Yule mtoto kwa hali ile. Ningekaa naye hadi saa ngapi?
Kwa hiyo kafanyaje? Ikawaje?
Nikampigia simu. Bibi wewe ndio mchukue mtoto wako mpeleke hospitali. Kaja akamchukua mtoto wake akampeleka hospitali.
Kwa hiyo ikawaje?
Sina ninachokijua. Toka mpeleke mtoto hospitali.
Kwa hiyo
Kikubwa tutoke hapa mguu wako mguu wangu tukamuone mtoto wako.
Shoga yangu ndio kichobaki. Si unajua lakini udugu kazi, ushoga eka eka. Hapo hapo.
Tunaenda wapi? Kumuona. Sio tunafika kule kimepanda kimeshuka, lelelele nimeambiwa hivi. Na kuruka shoga.
Kwa hiyo ina maana mimi tena mdomo si nimekwambia tu tukamuone mtoto. Sijakwambia nikafika kule tu kwa masuala mengine.
Nimekupa taarifa shoga yangu.
Ai shoga yangu, hebu bwana, hebu twende tukamuone mtoto. Mambo yasiwe mengi, ai inuka ngoja nifunge mlango wangu mimi.
Aya, twende mwali wangu wewe.
Maana ukianza kuongea tunda wewe, maana tunda la tunda lako. Hebu nipishege mimi.
Huo mlango wenyewe hata hujaweka vizuri na wewe. Mlango wako naye bwana.
Tuondoke bwana, fanyaga haraka na wewe.
Abeshi ndugu yangu,
Naam bosi.
nimekuita, nahitaji unishauri kitu.
Sawa bosi.
Najua nina mtihani kwenye kichwa changu na kichwa changu kinateseka sana kuhusu mtihani. Namjua yule shemeji yako yule Vika.
Vika. Yule Vika kule ule. Naam, namfahamu shemeji yangu.
Namfahamu.
Ndio.
Vika kanikera sana shemeji yako yule.
Kwa mtoto yuko wapi?
Yuko ndani amelala.
Na ulivyoenda kwa hospitali ukaambiwaje? Tatizo kubwa nini?
Nilipima tu UTI na malaria.
Umepewa dawa?
Sijapewa. Sina hela shoga yangu.
Kwa hiyo huyo baba mtoto wako ndo msimamo wake ule ule.
Hana msaada wote upande wangu. Kwa niko mimi tu kama ndo baba ndo mama kwenye yule mtoto.
Mimi anajiweka nyuma nyuma hayo.
Kwa sababu mambo mengi sana kanificha ya siri ya kwake. Kipindi na mtongoza mpaka tunaanza mahusiano hakuniambia kama ana mtoto.
Ndio.
Lakini leo cha ajabu, kwa sababu nilimpigia simu aje nyumbani, nilikuwa na shida naye. Cha ajabu pale amepigiwa simu, maelezo aliyoambiwa anahusika na mtoto, yakamaanisha kwamba Vika ana mtoto.
Bosi bwana, mi bwana upande wangu kiukweli bwana, kuhusu mahusiano huwa sipendaki sana kumpaga mtu ushauri, kwa sababu mimi mahusiano bosi, mimi nayafahamu vizuri.
Sasa kwa nini usinipigie simu wakati unarudi hospitali?
Mimi sahau jamani, unajua mtu ukishachanganyikiwa.
Na ile hali ya yule mtoto kwa kweli alikuwa na hali mbaya, ila shoga yangu yule mwanamume akija tena ni nasamehe mtoto kwa kuwa shoga atakutoa akili. Hatuko yani hatukusaidia kabisa. Upo na hiyo roho yako juu ngi ngi ngi, kama wapaka mwanajeshi uiache, utakonda. Mwenzio kakaa uko tambi vuu kama kati wa spaguu, utaisha shoga yangu. Upo hiyo roho ya kukaa umeiweka juu juu, uiache. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kama una tatizo tuambie, mashoga zako tutakusaidia.
Shoga yangu, ninachokuomba naomba ujiamini. Kuwa kama mwanamke kweli. Kuwa mwanamke ngangari. Unafeli wapi shoga yangu?
Ila tu kwa upande wangu mimi, kama ni kweli Viki unampenda, basi wewe endelea naye, ila tu kuna kwaga na changamoto bosi. Huenda ukawa ukampenda Viki vizuri kabisa na ukakubali kabisa kumlea na huyo mtoto, lakini huyo huyo mtoto huyo baadaye ndo anakuja kubadilika, wanakuja kusema yule mimi sio baba yangu, sio baba yangu yule, mimi hivyo vitu nimeviona. Lakini pamoja na hayo bosi, kama unampenda Vika, sina mengi sana, wewe endelea naye.
Abeshi,
Ndiyo bosi.
Mimi ningekuwa namhitaji kusingekuwa na kipingamizi, lakini yapo ambaye nilianza kuyaona mbele yake anaweza akatokea.
Hivyo ni wa kwanza kuzaa au ni wa kwanza kuachwa? Wangapi wameachwa? Eh? Wameachwa na mimba, wamelea mimba, wamelea mpaka watoto sasa hivi wakubwa na maisha yao yanaenda. Wewe kitu gani kila siku roho juu kama unakula mrenda rafiki yangu eh? Hebu naomba ukuwe mwanamke ngangari, kuwa mwanamke jasiri. Hata leo na kesho kakuona njiani, akugeukia mara ya pili, hajiulize ni yule au mwingine. Sio kila siku hata kwa hapo mmeonana tena na kutemea mate. Shida nini? Eh?
Wewe unaongea tu shoga yangu.
Sio kuongea. Yaani unavyosema naongea, ndio tunarudi nyuma kumkumbuka wewe mwanaume wako. Hebu jiamini, kuwa single mother kweli. Jiamini kweli. Yaani sema naweza, nafanya hivi naweza. Sio kila siku mimi nitafanyaje jamani? Unafeli shoga yangu. Sisi hatupo hivyo. Sisi mashoga zako tupo. Tunasaidiana kwa raha na shida.
Yule binadamu na uwezo mimi nikajitolea nikamsomesha na mpaka kazi nikamtafutia, lakini baadaye atabadilika na ataniona mimi mweu, na kama unavyojua wanawake, kishaona mwanae tayari ana maisha yake tayari, mimi tena sina thamani.
Ndiyo bosi. Ndiyo bosi.
Kwa hiyo kwa kitu mimi upande wangu sijakiafiki, ila leo baada ya kumuita nyumbani nimempa mtihani huo mmoja hakaufanye, kama kweli bado ananihitaji mimi na tuwe na mahusiano kama zamani.
Mmoja.
Sasa wewe kama ndugu yangu Bwana Abeshi, na imani hutoniangusha, kuna kazi nahitaji nikupe
Ndiyo. Sawa sawa bosi.
ya kumfuatilia yule mtu.
Sio tena leo na kesho kaja hapa chozi hili kamasi hili, naomba msamaha, naomba msamaha, unamsamehe. Shauri mimi shoga yangu ninakuacha huko, tena usinipigie simu wala usiniulize. Kwa sababu utakumbuka mwenyewe shida sio yaani sisi tunaumia kama unavyoumia wewe. Afu leo nakushukuru uje umkubalie. Shoga yangu unafeli. Jiamini, kuwa ngangari wewe mtoto wako. Huo ndio ushauri wetu. Tupo pamoja nawe usijali.
Kwanza kwa mwanamume gani bwana wewe ukailo juu? Kwa mwanamume gani? Kwa lile tambi weupe.
Mimi nadhani mimi na wewe tushafanya kazi nyingi. Isitoshe hii kazi kwangu ni ndogo sana. Na kuhakikishia bosi wangu, hii kazi nitaifanya kama unavyotaka wewe. Nina imani sitokuangusha pahala popote pale. Shida yako ndiyo shida yangu mimi. Wahindi wanasema Mary Zendai kish kikarihona ho. Nadhani umenielewa bosi wangu.
Kazi hii nahitaji haraka iwezekanavyo,
Sawa sawa.
na pia nahitaji siri.
Sawa.
Tumeelewana vizuri?
Nakuelewa bosi.
Nitakupa pesa yoyote unayotaka.
Tupishege sisi hapa. Na tukukute huyo mwanamume mimi namuwaza. Hataki kusikia. Kwa jana ume gani ile bwana? Hata mume wangu ana afadhali. Wapo wanaume watakutaka. Upo na mtoto wako.
Hebu cheka basi. Umenuna eh. Hebu. Hey. Woi, ai.
Sawa, nimewaelewa.
Haya.
Pia nashukuru kwa ushauri wenu.
Mambo si kama sura inaonekana hata mtu kakua jamani, tabasamu hilo hapa. Ah. Unanuna nuna mwenyewe. Mwizi anakula mambo yako hujui uko anakula yuko na nani sasa. Labda kae kwa jua kipoto jua. Wewe umekata naye. Hebu kishege si.
Basi sawa, hilo bosi wangu halina shida. Mimi nitafanya kazi jinsi kama unavyotaka. Ondoa hofu kabisa. Sijawahi shindwa kazi, nadhani unanifahamu vizuri.
Hadharani kisa yule ameniacha, moyo wangu unateseka, eti kisa yule. Sami nitaenda wapi mimi na maumivu nalia, nimebaki mwenyewe